Yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko poa kabisa na umeshaweka bando lako, unaangalia harakati zetu ambazo tunazifanya. Na leo tumekuja kuzungumza hapa ama kufanya mahojiano na Zubeda ambaye anafanya kazi London, lakini nyumbani ni Tanzania. Alitoka London juzi Jumatatu kuja Tanzania kwa ajili ya kwenda kwenye hitima ya dada yake ambaye alifariki mwezi wa pili ama wa kwanza. Sasa kwa bahati mbaya Zubeda alipata ajali wakati anaelekea kwenye hitima ya dada yake huko Lushoto. Sasa tumekuja hapa tuzungumze naye mambo mengi kwelikweli ambayo atazungumza, lakini pia atazungumza kuhusu ajali ambayo aliipata. Ajali kama mnavyoona gari hiyo imeharibika kwelikweli, na huwezi amini kwamba watu ambao walikuwa humo ndani wametoka, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na nchi walinusurika wote ambao walikuwa humo ndani ya gari, walikuwepo watano. Mungu amewanusuru, wametoka na wapo wazima mpaka sasa, na ndio maana leo tukaona PTV tufike hapa tuzungumze na Zubeda mambo mengi ambayo wengi mlitamani kusikia kutoka kwa Zubeda. Nadhani mambo mengi atazungumza yeye kuhusu hiyo ajali ilitokea tokeaje na baada ya hapo nini kiliendelea. Kwa hiyo twende tukasikie hapo anazungumza nini ndani ya PTV Tanzania. Mama, shikamoo.
Marhaba.
Pole sana kwa ajali ambayo ilikupata juzi.
Asante sana.
Ajali ilitokea tokeaje na hapa ulifika lini kutoka London? Karibu.
Asante, nilifika Jumanne asubuhi, mchana saa 8. Nikaingia Jumanne, nikapumzika Jumatano. Sasa Alhamisi kwa sababu nilimpoteza dada, nilitakiwa kwenda kwenye hitima, tunaita hitima Waislamu. Tumeondoka na gari asubuhi saa 12 asubuhi kuelekea Lushoto, lakini wakati tumefika Mkata gari ikapata ajali mbaya sana. Namshukuru Mungu tumepona. Hapo ni kwenye mtaro. Yeah. Hapa polisi wale na raia walikuja kuvunja hii nani bonnet za mbele ili tupate nafasi ya kutoka. Kupitia hapa walivunja hii, walisogeza huku tukapitia pale. Wengine walipitia kule juu, wengine tulipitia huko. Kwa sababu hiyo ukiona ajali yenyewe huwezi kujua kama tulitakiwa kupona. Yeah.
Mlikuwa wangapi kwenye gari?
Tulikuwa watano. Tulikuwa watano kwenye gari. Mimi na ndugu zangu. Mimi, wifi yangu, kakangu, mtoto wa marehemu mmoja na mtoto wa dada. Mtoto wa dada mmoja. Yeah. Na wote tumeumia. Lakini aliumia zaidi ni mtoto wa mdogo wetu ambaye ni askari. Aliumia vibaya sana na mpaka sasa hivi yuko hospitali. Amevunjika nani hapa mfupa kwenye nyonga hapa. Kwa hiyo anapata yuko at the moment as we are speaking yuko kwenye orthopedic, yuko hospitali ya mifupa au orthopedic. Yeah, yeye ndio ameumia sana. Inafuatiwa na mimi. Mimi nimeumia sana mbavu, impact ya gari ilivyogonga ndio mbavu za kushoto kulia zimeumia. Lakini ile impact kwa sababu gari ilivyokwenda ikagonga kule, wote tulikwenda kule na gari inabidi tugongwe na hata vitu vya ndani vilitugonga vile viti ambavyo wakati imepata impact. Sasa pale wakati gari imegonga kwenye ukuta wa njia mtaro, kwenye mtaro, then ikapindua tiles.
mtaro,
Sasa kidogo baada ya muda tukaona polisi wengi sana wamekuja, polisi wasiovaa waliovaa kiraia ambao wamesaidia sana na waliovaa Polisi nguo walikuwa kama watatu, ndio walisaidia kutunyanyua, kuvunja ile gari ili tutoke, kwa sababu imeinamia, imejinama kabisa. Ya, ilikuwa kwa Kiswahili sielewi, is so impacted, so written off, yeah. Ehe. Sasa ikabidi na basi lingine limepita, wakashuka wakaja kusaidia kufungua lile gari ili sisi tutoke, kwa sababu tulikuwa tumenasa ndani ya gari, yeah.
Umeniambia kwamba mlikuwa watano kwenye gari. Na ukiangalia gari imeharibika sana. Labda chanzo kikubwa cha ajali ilikuwa ni nini? Ndio kitu ambacho watazamaji wanatamani kufahamu, jinsi gari ilivyoharibika namna hii kama watazamaji mnavyoona kwenye picha hapo.
Yes. Hiyo gari alikuwa anaendesha mtoto wa dada. Wakati anaendesha hivi, akaona basi linakuja mbele yake, na ile basi linakuja kwa upande wetu, ikabidi I escape aende upande wa kushoto ili tusije kukanyagwa. Ile basi likawa juu yetu, ndio maanake tumeumia. Yeah.
Dereva hali yake ilikuwaje? Maana yeye ndo alikuwa ameshikilia usukani. Hali yake ilikuwaje dereva?
Hali yake ilikuwa sio mbaya sana, amepata tu nani msituko wa nani, msituko wa impact ndio amepata hiyo. Ehe, lakini hajaumia sana, ila aliwekewa nani antibiotic. Wote sisi tumewekewa antibiotic, I mean intravenous, na wote tumepata injection ya maumivu. Yeah.
Naona kama usoni huko uliumia, naona kuna alama za damu.
Nilikwaruzwa na gari. Hii ni mikwaruzo ya gari hii yote huko. Ni mikwaruzo ya gari huku, kuumia kote unakuona. Yeah. Hiyo ni impact ya nani, na kwenye miguu pia nilipata impact. Yeah.
Je, mpaka sasa wengine wamesharuhusiwa hospitali ama bado wote mnazidi kupata ama mnaendelea kupata matibabu?
Okay, mimi tu na mtoto wangu yule askari ndio bado yeye anapata sasa hivi yuko kwenye orthopedic doctor, kwa sababu yeye kama nilivyosema alipasuka nani mfupa wa pale kwenye lumbar pain, lumbar area ndio wanashughulikia sasa hivi. Yeye yuko pale, yeye ndio yuko seriously. Yeah. Yeye ndio amepatwa katika wote, yeye ndio ameumia sana.
Kwa sasa tunavyozungumza hapa, labda hali yako ikoje?
Okay, sasa hivi ndio nimetoka hospital, ndio nimekuwa discharged. Hali yangu sio mbaya kwa sababu napigwa injection za maumivu, kupunguza maumivu, kwa sababu sehemu iliyoumia ni mbavu, ninaumia sana, lakini baada ya kupata injection, diclofenac injection, naona maumivu yanapungua, sisikii maumivu kama ya jana. Yes.
Hapo ulipo unaweza kusimama ama ni mtu wa kubebwa au kwamba umeumia sana?
Nikisimama lazima mtu anishike, lazima nimshike mtu nisimame. Sina hizi nguvu sana za kusimama mwenyewe sana. Yeah.
Jinsi ulivyoumia kwenye mbavu mpaka kwenye miguu.
Yeah.
Ngoja nizungumze hapa na Mzee Abduli. Nadhani muda mwingi sana umekuwa ukimsapoti na kumsaidia Mzee Abduli. Ulishawahi kumsaidia Mzee Abduli kwenye matibabu ya miguu, miguu yake ilikuwa inamsumbua, lakini baadaye Mzee Abduli akasaidiwa na wewe na miguu yake ikaimarika. Mzee Abduli, shikamoo.
Marhaba, za kazi.
Salama kabisa mzee wangu, heri ya somo.
Abana, namshukuru Mwenyezi Mungu tumeiona saumu, kuna wengine waliikosa, kwa bidii inabidi tunashukuru, nasema alhamdulillah.
Wakati unapata taarifa za ajali ya mama yetu hapa Zubeda, ulizipokeaje na labda ulikuwa maeneo gani ulivyopata taarifa za ajali?
Kwa muda wa jioni na futuru, yani nakuja kupata simu, lakini kuja namba tofauti. Kuja kupokea kupata habari ya mwanangu, kusema kweli nilishtuka sana. Hata muda wa kula kwenye na hamu ya kula ilinisha. Muda ulikuwa mbali, nilishindwa kuondoka muda ule ule. Lakini alfajiri kesho yake saa 9 usiku nilipanda gari kuondoka nikaelekea Mkata. Mpaka nafika pale kwa usalama, naenda kumcheki hospitali ya rufaa pale ya wilaya. Nimewakuta wanaendelea vizuri kusema kweli. Na mimi kidogo ndio mshtuko ulipopungua, nikapata nafuu ya kuongea nao, nikawahoji kama alivyokuelezea kwa ufupi. Alivyoongea ndio hivyo hivyo. Kusema kweli nilisikitika, nilipata mshtuko mkubwa sana. Ila nilivyowakuta pia nilishukuru Mungu, nilifurahi kuwakuta katika kidogo mwelekeo ndio.
Muda mwingi umekuwa ukisaidiwa na Zubeda. Ni mtu aina gani mpaka sasa hivi kwa upande wako? Nadhani miaka mingi imepita ama miaka mingi amekusaidia sana.
Huyu sio mtu aina gani, huyu ni mwanangu, ni mwanangu ya, lakini sasa ni mwanangu wa moja kwa moja, kishakuwa ndugu, kishakuwa mwanangu wa kweli. Nashukuru, mimi sina ya kumlipa ila Mwenyezi Mungu ndio nimemwachia kila kitu. Niko naye pamoja kama hivi kinavyotokea, tunakuwa pamoja. Kishakuwa ndugu tayari, shida yake shida yangu mimi. Kwa hiyo lolote linalotokea kwake mimi lazima ninapata mshtuko. Hata na mimi nikitokea kwangu nadhani ana uwezo wa kupata mshtuko. Kusema kweli hili imenigusa na mimi imenikuta. Tatizo lake ni tatizo langu. Kusema kweli nilikuwa sijajisikia vizuri kusema kweli. Mpaka nilipofika Mkata, nimeenda kumuona, nimemkuta kidogo yuko okay. Ndio na mimi nilipata uhuru kusema kweli. Ya.
Hii ni ajali imetokea, umepona. Mimi nadhani uzungumze neno moja tu kwa Watanzania, lakini pia kwa watu ambao muda mwingi wanakufuatilia kwenye interview ambazo unazungumza na kuendelea kumsaidia Mzee Abduli.
Okay. Yeah, mimi nashukuru sana kwa upendo wao. Kwanza wale watu walikuja kutusaidia kututoa kwenye gari, kutuweka polisi wa Mbwewe pale. Tunawashukuru sana kwa msaada wao waliotufanyia kunasua kwenye gari ambayo imeharibika kabisa. Hiyo ni upendo mkali sana wa Watanzania ambao tunaona kwamba kweli Watanzania wanashirikiana vizuri sana, kwa sababu mpaka basi lingine limesimama kuja kutusaidia kufungua ile gari iliyoshikana kututoa. Huo ni upendo mkali sana wa raia wa Tanzania. Nawapenda sana na Mungu awape maisha marefu, kwa sababu bila wao ningekuwa sielewi kama mle ndani yale gari iliyoharibika kiasi kile ningefanyaje. Nawashukuru sana na Mungu awape maisha marefu, na polisi wale wote wa Mbwewe waliokuja kuhudhuria sehemu ya ajali, naomba Mungu awape maisha marefu sana. Sikiliza. Hello Betty. Hi Betty. Hi, I'm here with the journalist. They are interviewing me regarding the accident which happened in Mkata, Dar es Salaam. Yes, yes, yeah, I was just discharged today, and now I'm talking to PTVTanzania, the journalists. They want to represent this issues, yeah, which I'll send you the, I mean, the accident car. You wouldn't believe how we survived this one. It's for the grace, yeah, for Allah. Yes. Yes, we are okay now, but I had impact of my ribs. My ribs cage all are painful. When I'm standing, I need help to stand, and I had injection, diclofenac injection, to calm down the pain. Retrieve medication. Medication we are using this antibiotic, amoxicillin, and then cocodamol, which I came with from United Kingdom, yeah. But my daughter Latifa, you know, the police, she had a cracked bone of lumbar pain bone is cracked. So she is still in a hospital in orthopedic department at the moment. Yeah, but it's very serious. Yeah. Because the bone has been already dislocated. Yeah, she's there now. They are looking forward, I think, to do the operation at the moment. So it's only just two of us we are injured, me and her, and my brother a little bit of the back pain. Yeah. Introduce yourself, probably. You can introduce yourself, there's no problem.
Okay, hi everyone. This is my mother-in-law. Please look after her for me. And thank you. Asante sana for looking after my mother-in-law for me.
Yeah. Thank you. And who are you?
I am the son's wife. I'm Johanna's wife.
And you're in? Where are you?
In the United Kingdom.
And what is your duty? What is your duty?
I'm a registered nurse.
Which department? Which department?
I work in orthopedics and A&E departments, anywhere really that involves a nurse.
Yes.
So I deal with broken bones.
Okay, you'd have helped my daughter here because she has a broken bone at the moment. You could be a proper candidate. Yeah.
I know exactly what operation they're going to do for her if she does need it. If she doesn't need it, it's fine.
Oh, yeah, she really need one because you can see the bone has been cracked and the lower part, which is you are sitting there. Yeah, and she's in really, really pain. She's on injection every, I think, 4 hours. Yeah.
Yeah. Are they giving her, is it blood thinners?
Yes, I should think.
Like, Dr.
Yeah. They are doing very well actually, because she wasn't, she was crying this morning, but since they took her since morning, now she can speak to me, talk to me, and get updating me.
Parent or something?
Yeah.
Wow. Okay, that means we have to try and... Did Johanna ring her? Did you speak to her?
And not yet, until later on in evening. Not yet. Yeah, is he not going on duty tonight?
Yeah, he's sleeping. I'm just about to go out, so I thought to ring you before I can go out.
Okay, baby. Hello. Thank you so much for talking to us today with the PTV Tanzania. Yeah, they are PTV Tanzania. Just say bye-bye PTV Tanzania. Tanzania, bye.
Really sure?
Yes, bye. Yeah. Good. And this is
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.